Familia lazima iwe na mambo matatu ndo inakamilika. Jambo la kwanza, madhabahu inahitaji kuhani. Jambo la kwanza, ili madhabahu ikamilike, inahitaji kuhani. Hilo ndio jambo la kwanza. Lazima awepo atakayehudumia, awe ni mbadala wa yule anayemtumikia. Kama ni upande wa Mungu, lazima awepo mchungaji katika hiyo madhabahu ambaye atahudumu hapo kwa kumwakilisha huyo Mungu. Kama ni upande wa pili, upande wa giza, wako wazee. Nasikia mzee wa ukoo anakuwa na kazi maalum ya kuwakilisha madhabahu za ukoo. Kwa hiyo hata kwa shetani lazima awepo mchawi, mshirikina au mganga wa kienyeji ambaye pia katika yeye shetani anamtumia huyo kama kuhani. Lakini sisi tusimame upande wa Mungu, anatumia madhabahu yake kwa kumweka kuhani ambaye atamwakilisha katika kuwapa watu mahitaji yao, maana Mungu yuko katika roho. Sasa kwa kuwa yuko katika roho, lazima atamtumia mtu ambaye yuko katika mwili. Bwana asifiwe. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, sadaka. Ili madhabahu ikamilike, inahitaji kuwa na sadaka. Hilo ndio jambo la pili. Tutafafanua huko mbele kwa nini sadaka, na tutaona watu waliojenga wakatoa sadaka. Upande wa Mungu utaona watu walitoa sadaka kwenye madhabahu, inaitwa madhabahu ya kuteketeza. Na jambo la tatu, agano. Jambo la tatu, agano. Lazima kuwe na agano la hiyo madhabahu. Anadhamiria kufanya nini? Anaagana kufanya nini? Lazima kuwe na agano au mkataba au makubaliano katika hiyo madhabahu, atakuwa anafanya nini? Hayo mambo matatu ambayo yanakamilisha madhabahu. Sasa kazi ya madhabahu kubwa ni kwamba inajengwa ili Mungu aweze kushukia mahali hapo na aweze kufanya hivi vitu vitatu avikamilishe kwa maneno yake mwenyewe. Nataka tuangalie kwenye kitabu cha Mwanzo. Tunaona wanadamu walimchukiza Mungu, wakamkosea, akawaua kwa maji. Alipona Nuhu na jamaa yake tu. Na baada ya hapo Nuhu akatoka katika safina. Alipotoka katika safina, cha kwanza, maanake Mungu aliua vitu vyote pamoja na wanyama. Kwa hiyo Nuhu alienda kuanza upya dunia mpya. Sasa aanzeje? Na aliona tukio lililotokea lilikuwa ni baya, liliua watu wengi. Baada ya kuua watu wengi, Nuhu ndani ya moyo wake kama kuhani akaona jambo hili ni baya, hataki lijirudie tena. Afanyeje? Nuhu alipotoka ndani ya safina akajenga madhabahu, na juu ya ile madhabahu akatoa sadaka. Mungu akaapa, akafanya naye agano kwamba hataua tena kwa njia ya maji kama alivyofanya. Manake Mungu kupitia madhabahu aliyoijenga Nuhu mpaka leo inataja kwamba hakuna tukio tena lililotokea kama la Nuhu. Bwana asifiwe.
Sasa tuende kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 8. Nataka ujue umuhimu wa madhabahu, kwamba pale Mungu anashuka. Kama madhabahu haipo, Mungu hashuki wala shetani hashuki. Ndio maana kuna vilinge vya wachawi pale, ni madhabahu zile. Sasa angalia Mwanzo sura ya 8 mstari wa 20. Takuleta baadaye kwenye madhabahu zingine zinazosumbua sana, zinasababisha watu kaa katika mateso. Na pale tutakapoelewa Mungu tuliyemjengea madhabahu atavunja nguvu za madhabahu zingine. Haleluya. Nuhu katika kitabu cha Mwanzo sura ya 8 mstari wa 20. Kitabu cha Mwanzo sura ya 8 mstari wa 20. Au tuanzie 15 kwa wale wasiojua historia hii. Mwanzo 8 tuanzie 15 kuendelea. Mungu akamwambia Nuhu akisema, toka katika safina, wewe na mkeo na wanao na wake za wanao pamoja nao. Utoe pamoja nawe kilicho hai, kilichomo pamoja nawe, chenye mwili, ndege na wanyama, na kila kitambaacho chenye kutambaa juu ya nchi, wajae katika nchi, wawe na uzazi, waongezeke katika nchi. Basi Nuhu akatoka, yeye na wanawe na mkewe na wake za wanawe pamoja naye, kila mnyama na kila kitambaacho na kila ndege na kila kinachokwenda juu ya nchi, kwa kabila zao, wakatoka katika safina. Nuhu akamjengea Bwana. Sema, Nuhu akamjengea Bwana madhabahu. Nataka kusikia sauti. Nuhu akamjengea Bwana madhabahu. Nuhu akafanya nini? Akatwaa katika kila mnyama aliye safi na katika kila ndege aliye safi, akavitoa sadaka ya kuteketezwa juu ya madhabahu. Sasa tunaziona zile hatua, tuende taratibu kwenye mstari wa 20. Cha kwanza, Nuhu alijenga nini? Alijenga nini? Yeye akiwa kama kuhani. Naongea na watu. Na ndio maana tumetoa fedha, tumejenga nini? Madhabahu. Kwa hiyo Nuhu baada ya kutoka kwenye hatari ya kifo cha kufa ndani ya maji, cha kwanza alijua Mungu hawezi kuabudiwa bila kuwekewa nini? Madhabahu. Na ninamshukuru Mungu kwa waliotoa fedha zao tukajenga hii madhabahu. Tumefanya kazi muhimu sana, na Mungu hatakusahau wewe na uzao wako. Sasa unaona umuhimu. Nuhu anatoka anamjengea Bwana madhabahu. Baada ya kuijenga, ambaye ni kuhani, ndio maana amesema jambo la kwanza katika matatu, wa kwanza ni nani? Kuhani. Kuhani anapewa ufunuo wa kujenga nini? Madhabahu. Kwa hiyo kuhani ndiye wa kwanza anayetakiwa kujenga ili yule Mungu anayemwabudu ashukie mahali pale kama ilivyo kanuni, ili aweze kuongea, aweze kusema, aweze kutoa mwafaka hata kama kuna jambo gumu. Sasa angalia mstari hapo, mstari B. Sema akatwaa katika kila mnyama aliye safi.
Katika kila mnyama aliye safi,
Sema aliye safi.
Aliye safi, na kila ndege aliye safi,
Na kila ndege aliye safi. Akafanya nini? Akafanya nini? Hamna Biblia.
Akavitoa sadaka.
Eh?
Akavitoa sadaka.
Akafanyaje?
Akavitoa sadaka.
Akavitoa sadaka juu ya nini? Akatoa sadaka za kuteketezwa. Sema sadaka za kuteketezwa.
Kuteketezwa.
Haikuwa moja, zilikuwa sadaka za kuteketezwa. Zamani hizo sadaka tunayotoa leo kama fedha, wao walikuwa watoi fedha. Naongea na watu, walikuwa wanaleta wanyama, ng'ombe, mbuzi, No, mtu asiyekuwa na kitu analeta njiwa. Sasa Nuhu anatoa wanyama safi na ndege safi. Watu wengi tumenaswa katika umtego. Mtu analeta pesa ndani ya nyumba ya Mungu tena imechanika, anabaki na nzuri, analeta iliyochanika. Ndo laana huwa inaanzia. Kwa nini Wakristo wengi hatufanikiwi? Hatutoi vitu vilivyo safi. Hata ukiambia lete kuku, I said nilienda Tanga kwa mara ya kwanza, niliona mtumishi wa tofauti. Yeye na mke wake walinipa yale majogoo. Nilipewa wale majogoo mawili, walisema wanatoa sadaka. Majogoo mawili makubwa yale kroila. Mpaka niliogopa haya makuku. Inakuwaje? Kwa nini nisichukue vile vidogo vidogo? Kasema mpaka mke wake akasema lile kubwa lile na lile. Unajua kuna kitu kikiwa kwenye mfuko wako kikiangalia kile, unaona hiki ndio chenye faida, sijui unanielewa. Akachukua ile mijogoo mikubwa miwili. Mke wake alipata tatizo la ujauzito, alipata mtoto wa kwanza kama mimba imeharibika, si kama mimba, si mtoto alikufa. Wakawa na shida ya kutokupata watoto. Bwana asifiwe. Wakasema sasa, baba, sisi tunatoa hii jogoo la mtetea. Wakachagua na mtetea wazuri. Waambia baba, tunatoa sadaka yetu ili Mungu atufungue tumbo tupate watoto. Hivi ninavyowaambia sasa hivi, nimepigiwa simu karibuni, wanaambia baba, mambo ni tayari. Tunataka kuleta sadaka sasa ya ulinzi. Unaona, alifanya kitu kizuri kwenye madhabahu, na yule mtoto hataguswa wala mimba haitaharibika, kwa sababu madhabahu inanena. Hata hapa mimi nimenena, Mungu kanikumbusha, kwa sababu sadaka ile ilikubalika. Shida ya Wakristo wengi, tunatoa vitu ambavyo tunaona kwetu sisi sio vya msingi. Wanafikiri Mungu ni maskini. Naongea na watu. Na mwingine anasema kwani Mungu ndo anapokea? Sanapokea mchungaji tu. Ukifanya hivyo umekosea sana.
Amen.
Mimi ni kuhani. Mbona mkiambiwa kwa waganga lete kuku mweusi unahangaika? Na mganga hataki samaki wala dagaa. Kuku alafu rangi anachagua. Na lazima upate rangi hiyo. Usipoleta hiyo rangi madhabahu haikubali. Sio kama ongea na watu. Wewe lete kondoo. Usipopeleka kondoo madhabahu ifanye nini? Nuhu akatoa wanyama safi. Kama tunataka kuona Mungu lazima tutoe vitu safi.
Amen.
Soma sana kwenye mambo ya Walawi. Mungu alikuwa anaambia ng'ombe mwenye kilema, aliye na chongo, aliyevunjika msilete.
Amen.
Mungu anatupima kwenye kitu kizuri tunachokitaka. Naongea na watu. Kwa hiyo sadaka safi, dhabihu safi. Nuhu akachagua, akajua Mungu anataka vitu safi.
Amen.
Kama watumishi wa Mungu hapa ambao wamepata watoto kwa miaka 14 wameeleza hapa, si ndio?
Amen.
Na baada ya miaka 14 wamepata mtoto wa kwanza, wanasema labda ndio imepita. Mungu kawapa na wa pili, na wakaleta shukrani ya vitu vikubwa, maspika unasikia analindima. Mungu hawezi kuwaacha hawa, wametoa sadaka safi, jenereta mpya tena.
Amen.
Akasema mimi sifungui, mtafungua mwenyewe kwenye karatasi.
Amen.
Naongea na watu.
Amen.
Mike mpya ndio inaunguruma hapo.
Amen.
Kwa nini Mungu asiwabariki hawa watu? Kwa nini Mungu asiwape uzao hawa watu? Na wakasema wametoa sadaka, kama wanataka kuona iwe hai, ili kama inavyoendelea kuwa hai, na sisi tunamshukuru Mungu kwamba na watoto wetu wanaendelea kuwa hai. Unaona ufunuo huo? Unaona ufunuo? Je, natoa kitu kinacho maana angetoa pesa ni mchungaji ningekula, ningenunua suti, ningenunua nini hivyo. Si unaelewa? Sio mbaya kutoa shukrani, mchungaji akapokea sasa siku kuhani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hivyo hivi vitanisaidia kuhubiri injili. Halo? Bado vitaleta watu ambao watakuja pia kumsupport mchungaji, sio unanielewa? Kwa hiyo Mungu akimpa mtu wazo la kufanya, analifanya pia lina faida. Naongea na watu. Sasa hivyo kumetakiwa vikahubiri injili. Sisi kanisa letu bado.
Bwana Yesu asifiwe. Kama sema tuiweke pembe nne humu, injili kuna tahubiriwa nani? Jana tumetoka tumeshuhudia, tumezunguka humu. Ninashukuru namuona hata jirani yangu mama yuko hapa, mama mzuri huyu. Amesikia spika jana. Msimpigie Yesu makofi. Jana tumepita pale kwako ofisini, jamani leo tuna maombi ya tofauti. Mama kaja, spika zimepita. Vingine tumeenda mpaka Ununio. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tujue mpango wa Mungu wa kutoa sadaka nzuri, na unapata baraka nzuri. Nuhu akatoa sadaka nzuri. Hebu ona majibu ya Nuhu sasa. Tusome majibu ya Nuhu. Sio kasema ni maneno mchungaji. Hebu angalia majibu. Angalia majibu ya kutoa sadaka nzuri. Ona majibu hapa. Mstari wa 20. Alivyovitoa juu ya madhabahu. Hebu angalia majibu mstari wa 21, tusome pamoja. Mwanzo 8:21. Sema Bwana akasikia harufu ya kuridhisha. Akasikia nini? Wewe mtwali mnyama la ajabu ajabu limeozaoza hapo, kuna harufu nzuri.
Hapana.
Akasikia harufu ya kuridhisha. Bwana akasema moyoni. Sema Bwana akasema moyoni. Sitailaani nchi tena baada ya hayo, kwa sababu ya wanadamu, maana mawazo ya moyo wa mwanadamu ni mabaya tangu ujana wake, wala sitapiga tena baada ya hayo kila kilicho hai kama nilivyofanya. Anasema muda nchi idumupo, majira ya kupanda na mavuno, wakati wa baridi na wakati wa hali, wakati wa kaskazi na wakati wa kusi, mchana na usiku havitakoma. Mungu sema Mungu akamsali, sura ya 9, sema Mungu akambariki Nuhu na wanawe, akawaambia zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi. Kila mnyama wa katika nchi atawaogopa ninyi na kuwahofu, na kila ndege wa angani pamoja na vitu vyote vilivyojaa katika ardhi na samaki wote wa baharini vimetiwa mkononi mwenu. Kila kiendacho kilicho hai itakuwa chakula chenu. Kama nilivyowapa mboga za majani, kadhalika na wapeni hivi vyote. Haleluya. Ila akamwambia bali pamoja, anasema bali nyama pamoja na uhai, yani damu yake msile. Kisusio Wachaga. Wachaga waikambe kisusio usile. Hamtaki sasa. Mwezi wa 12 mnaenda mnakula damu. Damu ni uhai. Naongea na watu. Hata sisi kwetu huwa tunakula kichinjwa mnyama na inatengeneza kwa kama maini ile damu. Kumbe damu ni mwiko kula. Naongea na watu. Sasa huyu katoa wanyama wachache wazuri wakaja madhabahuni. Sijui unaelewa? Baada ya kuona nia ya Nuhu ni kwamba dunia iwepo, pigo lisirudie tena. Mungu alipoona harufu ya kuridhisha, Mungu atakapoona sadaka yako ya kuridhisha, mapigo yaliyoko ndani ya familia yako hayataendelea tena. Taabu zilizoko kwenye nyumba yako hazitaendelea tena. Ndiyo maana yake. Sio kama naongea na watu naelewa. Ile ikifika kwenye sadaka kila mtu anakunja moyo. Yaani unajua. Nuhu hapa akavitoa baada ya kutoa wale wanyama wachache. Mungu hapa anasema sitapiga tena. Tatizo kama hili halitakuja tena. Akambariki Nuhu. Akaambia zaa mkafanye nini? Maanake kuongezeka ni kwenye biashara kuongezeka, kwenye ndoa kuongezeka, kwenye maisha kuongezeka. Sikiliza nikwambie hapa, Mungu alichokieleza kwamba Nuhu aongezeke, maanake afanikiwe katika mambo yake yote. Naongea na watu hapa. Kuna watu wanapambana sana kutafuta maisha, lakini bado hatuendi popote. Kuna madhabahu nyuma zinaleta shida. Naongea na watu. Wale wanyama aliowatoa sasa Mungu akampa vyote. Akampa tawala wanyama wote na ndege wa angani, akamwongezea.
Wewe unakula watoto wa samaki tu. Huwezi kununua samaki, samaki anauzwa laki. Wewe ukipata laki, haleluya. Yaani unaona kama Bwana ametenda muujiza, 100,000 unaruka hivi. Haleluya. Siku hiyo una hata maombi, uombe siku hiyo hamna mfungo na kuomba. Umepata laki. Wakati laki mwenzio anaenda kununua samaki huyu. Mimi naenda pale Kuruchi sasa kuna samaki anauzwa laki. Laki na 20, laki na 30 huyu. Wewe mwenzangu unabaki vile vibua mchele. Nimekaa pale nimepangwa mafungu mafungu. Fungu 5,000. Unakuja na vidogo dogo, fanyaje na maisha yenyewe? Hatuli samaki, tunakula watoto wa nini? Naongea na watu. Ukiwa mgumu wa kuhudumia madhabahu, Mungu hatakuhudumia. Nuhu aliomba, Mungu akamsikia kwenye utoaji. Sisemi hivyo kwamba mimi na shida ya pesa. Hapana, sadaka unayoitoa kwenye madhabahu ni ya kwako wewe na vizazi vyako. Nuhu alipotoa, Mungu akagairi mabaya, akasema sitapiga tena. Kuna watu ambao mnapita kwenye mapigo, utakapotoa sadaka yako madhabahuni, Mungu atakaposikia harufu nzuri, mimi nakuhakikishia wewe na uzao wako wa sasa hawatapigwa tena, hawatateseka tena, watafanikiwa vizazi na vizazi. Amen. Sizungumzi mimi kama kuna kitu nakitafuta, ila nawaambia ukweli. Madhabahu ilimtambua Nuhu, akaleta sadaka yake ya kumaanisha. Unajua ubaili ndio unatupa shida, na mtu baili hawezi kukutana na Mungu. Mimi niseme ukweli, hata mwenyewe ni mtoaji, nyinyi mnajua hapa. Kuna saa ingine natoa kuliko hata nyinyi wenyewe. Kweli si kweli? Natoa. Ndio naona Mungu ananitetea. Watoto wangu wanaendelea vizuri. Sio watoto wanafaulu jamani, tunatoa, tunajitoa. Naongea na watu. Madhabahu hii imekuwa na watu wanafanikiwa hapa, wanaponywa hapa, wanaokoka hapa, maanake ni madhabahu ya kweli. Naongea na watu. Nataka utafakari, kwa nini Mungu alishuka akasema? Kwa nini kwako hasemi? Sababu hujaigusa madhabahu yake inayosema. Baada ya kutoa, Mungu akasema. Nataka Mungu aseme leo kwa ajili ya mtu mmoja. Unafanya kazi zako kwa shida, madhabahu. Sikiliza, basi haya na madhabahu za kichawi mpaka basi. Hii basi haya, kama una Mungu wewe na shetani ndio utatoboa. Mimi nawaambia ukweli. Sio kwamba namuinua shetani. Yaani bila Yesu basi haya utoboi. Kuna dada mmoja tu, ngoja nikuulize mic. Amefungua tu hapo M-Pesa. Jana nimekuta anakuja anatoa. Gharama kuja pale kuweka shelf, kuweka grill. Hapa hilo jengo la pili kutoka kwenye mjengo. Mshangaji juzi anakuja anaondoka. Dada huyu mwingine anayeuza viatu hapa kaanza taratibu, akaweka duka, kauza uza, kauza uza, biashara inaenda, biashara ikaongezeka. Juzi kaja hapa, wakati tumeweka mkutano tunahubiri, mchungaji, naomba uniombee. Sijauza kabisa wiki nzima, wakati kwa nauza keshi viatu hiyo. Umekaribishwa, naitwa basi haya. Alafu alikuwa anapiga piga kile kile chake wakaribisha, jamani tunauza vitu bei rahisi. Wakamwambiaje? Tutakukausha kama tulivyomkausha mwenzio pale pale. Nikamwambia dada, unakubali kukaushwa ama unakubali uje kwa Yesu? Alikuwa kataa kuja kanisani, mmoja kaja hapa kwenye maombi, naomba mchungaji niombee. Akarudi kesho, mchungaji ulivyoniombea nimeanza angalau kuuzauza. Nikamwambia hiyo ndo basi haya. Wapo na sisi tupo. Aliona watu wanaonewa hapa, akaona iweke madhabahu yake. Ili sasa tuipe nguvu, tuziachilie sadaka, alafu madhabahu zote za hapa zitapiga sauti na waambia kwa jina la Yesu. Bahati nzuri na mchungaji asiyeogopa, ambaye ni jasiri, ambaye kukutana na shetani. Shetani hana lolote mbele ya madhabahu. Madhabahu ukiwa unailisha, unainywesha. Fikiria kuna wazee wa vijijini kila, kwa mfano kama mwisho wa mwaka, kuna watu kutoka Dar es Salaam wanaenda kuchinja, kuonyesha madhabahu zao. Kweli si kweli? Anakuja pale wazee, naomba mnisaidie mwaka huu kweli sijafanikiwa, naomba wazee mnikumbuke. Anachinja, vingine wanakula, vingine wanamwaga damu pale. Akirudi Dar es Salaam, baba, magari, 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 nini? Kailisha madhabahu na yenyewe inamlisha. Sijui kama mnaelewa. Kitendo cha Mungu kutengeneza madhabahu kilisababisha Mungu akatae kukitesa kizazi na kizazi. Kama hutaki familia yako iteseke, hutaki maisha unayoyapitia wasipitie watoto wako, leo simama kwenye hii madhabahu, muite Mungu kwenye hii madhabahu, mwambie Bwana, naitoa hii sadaka. Haleluya! Si kama kuna watu wananielewa. Alafu Unasema kusema ndio agano, kusema ndio. Mchawi anapokuroga anasema nachukua nguo yake ya ndani na mfunga, hataolewa, hatakaa kwenye ndoa, hata uombewe vipi, hautachomoka kwenye madhabahu. Chukua nguo yako anaitia kwenye madhabahu ya kichawi, hautoki. Mtu anafunga biashara yako. Kuna mtu mmoja aliwafunga watu kanisani hivi, alikuja hapa akaona yule ni engineer, yule ni msomi, yule ni nani, akawaandika kwenye karatasi, alafu akaifunga, akatoboa na kufuli, akafunga na funguo akatupa chooni. Wamewabana kwenye karatasi, na akachukua damu akachinja kuku kamweka pale. Mchungaji anaomba, anaomba watu wana kazi, anaomba, anaomba watu wana kazi, anaomba. Akaja mhubiri mmoja anacheki, unaona wewe dada, mbona wewe sio mtu wa Mungu hapa? Unafanya nini wewe? Sikiliza, mtu atafanya mambo yake, lakini kuna siku yatawekwa wazi. Kuna siku yatawekwa wazi. Wako maadui zako watawekwa wazi mbele ya hii madhabahu. Ninayo imani watawekwa wazi. Akakamata, akapigwa na nguvu za Mungu. Akasema, mchungaji, ni kweli mimi nilikuwa kwenye mambo ya kichawi, nilituma kwenye kanisa hili niwafanye watu wasiwe na kazi, wasiwe na maisha. Sasa cha kufanya mchungaji, hapa nimefanya jambo moja, hata waombewa hawatafunguliwa. Cha kufanya niliandika majina yao kwenye karatasi, nikachukua kufuli nikafunga, nikatupa funguo chooni. Sasa tuandike tena majina, alafu watoe sadaka, alafu tufunge yale majina, alafu tufungue na kufuli. Hao watu watakuwa wamefunguliwa kweli. Kaleta, akaandika majina, akamaliza, kaleta kufuli mpya, kafungwa, alafu akafunguliwa, alafu ikatolewa sadaka madhabahuni. Mimi nakwambia wiki haikuisha, mtu mmoja alikuwa anafanya kazi, alikuwa msomi, akaitwa Bariki kule kwenye mgodi wa madini. Mwingine akatoka hapo, mwingine wachumba wakaja, mwingine akaanza kulewa, wote walikuwa wamefungwa, wakafunguliwa wote. Madhabahu zina nguvu. Naongea na watu, tunaona Mungu anasema kwa kinywa chake. Natamani Mungu aseme kwa kinywa chake juu ya maisha yako. Wako watoto wako wanateseka, kuna maagano ya kichawi yamefanyika, wamewekwa kwenye madhabahu za waganga, mume wako amewekwa kwenye madhabahu za kichawi, hawezi kurudi, ametoroka. Leo tunamleta kwenye madhabahu ya Mungu. Nasema leo tunamleta kwenye madhabahu ya Mungu. Tukimleta hapa by power, by force, Mungu atasema kitu. Uweze ukatengeneza madhabahu ukatoa sadaka isifanye kitu. Mimi nakuhakikishia kuna watu hapa biashara zao zitabadilika leo hii hapa. Kuna watu hapa ambao hata walitamani, walikuwa wameweka kiapo kwamba wafe, hata kama kuna ukimwi utakauka, hata kama kuna kansa itakauka, kwa sababu nguvu ya Mungu ya madhabahu hii sio ya kawaida. Siwaelezi kama nawashawishi, lakini nayaona majibu. Na amini tu, cha msingi uchukue hatua. Sikiliza watu, tumeomba sana lakini hatufanyi matendo. Kuomba tunafunga, tunaomba sana, lakini nasema imani pasipo matendo imefanya nini? Imefanya nini? Umeomba, umefunga, una majibu. Sasa acha kufunga, toa. Nasema toa. Nasema toa. Majibu yatatokea haraka sana. Biblia inasema Nuhu alipotoa harufu ikapanda paa. Nataka sadaka yako iwe sadaka nzuri itakayotoa harufu. Hata kama mchungaji hajapanga, haina haja ya kupanga. Wewe toa hiyo sadaka yako, unaona hii ni nzuri, itoe. Unaelewa? Unaelewa? Kama nasema hapa sina kwenye Tigo Pesa, upewe hata namba itume, alafu niombe kwenye hii madhabahu. Mimi nakwambia Mungu atanena hapa. Sasa mimi niseme hivi, sitaki kwenda mbali sana kwa sababu leo nataka tumalize mapema. Bwana Yesu asifiwe. Sasa angalia sasa Mungu anafanya na agano na Nuhu. Yaani baada ya kutoa, angalia agano. Twende Mwanzo 9. Mwanzo 9:11. Angalia sasa anafanya agano. Baada ya ile sadaka, sasa tunaenda kwenye eneo la tatu, agano 9:11 Mwanzo. Mwanzo 9:11 hadi 17. Mwanzo 9:11 hadi 17. Au tuanzie 8. Tuanzie hapo 8, samahani. Mwanzo 9 kuanzia 8 mpaka 17. Sema Mungu akamwambia Nuhu
Mungu akamwambia Nuhu
na wanawe pamoja naye akisema, Mimi tazama, nalithibitisha agano langu nanyi, tena uzao wenu baada yenu, uzao wenu na baada. Sasa baada yenu ni sisi, yaani baada ya wale ndo sisi. Sema baada ya wale ndo mimi.
Baada ya wale ndo mimi.
Sema baada ya wale ndo mimi.
Baada ya wale ndio mimi.
Aha. Sasa agano ni mkataba. Leo tunataka tuweke mkataba na Mungu. Bwana asifiwe. Anasema wewe na uzao wako naweka mkataba, agano langu. Tena kila kiumbe kilichoko pamoja naye, ndege na wanyama wa kufugwa na kila mnyama wa mwitu katika nchi pamoja nanyi, wote watatoka katika safina, hata kila kilicho hai katika nchi. Na agano langu, sema na agano langu nitalithibitisha nanyi, wala kila chenye mwili akitafutwa tena kwa maji ya gharika, wala hakutakuwa tena na gharika baada ya hayo kuiharibu nchi. Anasema Mungu akasema, hii ndiyo ishara ya agano nifanyalo kati yangu na nyinyi, kila kiumbe hai kilichoko pamoja nanyi na kwa vizazi vyote hata milele. Mimi nauweka upinde wangu winguni, nao utakuwa ni ishara ya agano yangu kati yangu na nchi. Hata itakuwa katika kitanda, ni kitanda mawingu juu ya nchi, upinde utaonekana mawinguni, nami nitalikumbuka agano langu. Sema nami nitalikumbuka agano langu lililoko katikati yangu na nyinyi na kila kiumbe hai katika wote wenye mwili, wala maji hayatakuwa gharika tena kuharibu wote wenye mwili. Sema basi huo upinde utakuwa winguni, nami nitauangalia nipate kulikumbuka agano la milele nililoweka na lililoko kati ya Mungu na kila kiumbe hai katika wote wenye mwili kilichoko katika nchi. Mungu akamwambia Nuhu, sema Mungu akamwambia Nuhu, hii ndiyo ishara ya agano nililoweka kati yangu na wote wenye mwili walio katika nchi. Haleluya, haleluya, haleluya. Unaona, Mungu anaweka agano. Alipokuja Yesu naye alimwaga damu yake ili liwe agano takatifu. Sio kama naongea na watu hapa. Unapompokea Yesu unaingia kwenye agano la Ibrahimu, Isaka na Yakobo, kwa sababu hakuna agano pasipo damu. Yesu alimwaga damu yake msalabani, akafanya agano. Haleluya! Sasa unapotoa, Mungu anafanya agano na kila mtu kutokana na alivyotoa. Si naongea na watu hapa, si naongea na watu hapa. Akaambia vitu vyote, vitu vyenu sitaharibu, nafanya na agano la milele kwenye vizazi vyako na baada ya vizazi vyako. Baada ya vizazi ni sisi tuliookoka. Si unaongea na watu hapa? Tunataka Mungu alikumbuke agano. Sasa akasema naweka ishara. Wangapi wanajua ule upinde? Wangapi wanajua upinde wa rainbow? Si ndio? Ule upinde wa mvua, Mungu akiona dhambi zimeongezeka za kuleta mapinduzi ya gharika, huwa anaweka nini? Kwamba amekasirika. Jamani, hasira yangu inakuja, lakini kwa sababu niliahidi basi tu, lakini dunia inanichukiza. Maanake Mungu anakuwa amekasirika. Sasa akitaka kuwa tena anaita ule upinde pya. Maana kaniambia taifa la Tanzania, mnaona upinde, mambo yamekuwa mabaya. Sisi watumishi wa Mungu tukiona ile picha tunaingia kwenye toba, tunaomba rehema, Mungu atusamehe asiharibu tena. Kwa hiyo Mungu aliweka agano kati ya yeye na chenye uhai, yaani na wanyama wote akawawekea agano. Sasa kama Mungu anaweka agano na wanyama, ndugu zangu, wewe mwenzetu, na ndio maana kuna watu wengine wamewekea agano la wanyama. Unalala unaota ng'ombe wanakukimbiza kila siku, unaona ng'ombe tu, unaota mara unakimbizwa simba, unaota mara, yaani wanyama wa ajabu ajabu tu wanakutokea kwenye ndoto. Wangamesha kutokewa na wanyama, unakimbizwa na wanyama. Naomba mkono juu.
Washa kuona unakimbizwa na wanyama wanyama, chui, mamba, mijusi. Uwe mwaminifu, inua tu mkono juu. Sasa hawa wanatumikaga nao katika maagano. Ndio maana anachinjwa mnyama ili awe agano. Amen. Kwenye ukoo, kenda kwa mganga wa kienyeji akichinjwa kuku, utaona tabia hizo za mambo ya ajabu. Unakuta watu wana kansa, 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 kansa. Watu hawaolewi, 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 hawaolewi. Hawafanikiwi, hawafanikiwi, hawafanikiwi. Hapa kuna kuwa nyuma, kuna maagano. Ndio unasikia mtu anasema uvunje nini? Maagano. Hamjasikia hiyo vitu vya namna hiyo? Kwa hiyo watu waliagana, Biblia inasema hawa watu waliagana na kuzimu, wakaagana na mauti. Sasa kitendo cha kutengeneza madhabahu, maana yake tunataka Mungu afanye agano nasi. Yaani Mungu atukumbuke sisi tulioko ndani ya Kristo, tusiishi duniani kwa mateso, tusiishi kwa tabu. Tumeokoka, mizimu haitaki kutufuata. Tumeokoka, hatutaki kufa kwa uchawi. Tumeokoka, hatutaki kutumiwa magonjwa. Tumeokoka, hatutaki kuishi kwa balaa. Agano la Ibrahimu linaloagana na Kristo, tunatakiwa tuwe na uzima tena, uzima tena. Sisi ni warithi pamoja na Kristo. Kwani tunaishi maisha magumu? Kuna madhabahu zingine zinazoleta shida. Tulikuwa hatujajua kujenga madhabahu. Naongea na watu. Ikiwa tumejenga madhabahu leo hapo, nataka kila mtu afanye agano.
Amina.
Lazima uwe na maombi yako. Nuhu alikuwa na maombi yake, akiomba Mungu usiue tena kama ulivyoua hivi. Hii ni hasara. Mungu, hii ni hasara. Sio, unanielewa? Kwa hiyo lazima uwe na cha kuomba katika maombi yako, uyalete hapa madhabahuni. Ndio maana nitawaruhusu muje hapa na sadaka zenu, hata kama una wewe njoo, lakini hakuna asiyekuwa nacho. Biblia inasema hata zamani alikuwa maskini, aliambiwa alete njiwa ili asamehewe. Kwa mchungaji sasa ametutangazia, Mungu saa ingine waga atangazi. Anataka tufanye mambo magumu kwa maamuzi magumu. Naongea na watu. Sasa hebu tuende nikuonyeshe kitu. Neno madhabahu, ili ujue ni muhimu. Neno madhabahu limetajwa kwa Biblia mara 464. Neno madhabahu ndani ya Biblia limetajwa mara 400 na ngapi? Na 64. Ili kujua umuhimu wa madhabahu, limetajwa mara 464. Hilo ni neno nini? Madhabahu. Neno agano limetajwa mara 359. Neno agano limetajwa mara 359. Neno maagano limetajwa mara 4 kwenye Biblia. Maagano limetajwa mara 4 kwenye Biblia. Neno kuhani, neno kuhani, ili ujue muhimu, limetajwa mara 1030. Kuna makuhani wa bahari, kuna makuhani wa Mungu, mara 1030 inatajwa. Unawezaje kuchukulia rahisi? Unawezaje kuchukulia wepesi kwamba jambo hili ni lepesi kama limetajwa mara zote mara zote kwa watumishi wote na kote kupita, ukadharau kitu kinachoitwa madhabahu? Naongea na watu hapa. Pana umuhimu mkubwa sana wa kuandaa jambo hili. Mungu alifanya agano na watu wote waliotangulia, lakini niwaambie kitu, kuna watu ambao walikuwa wanatoa sadaka za ajabu ambazo sio za kawaida, ambazo alikuwa anatoa. Tumwangalie mtu mmoja ambaye alifanya sadaka ambayo sio ya kawaida, anaitwa Suleiman, Wafalme wa Kwanza. Tumalizie hapo, tuingie kwenye maombi. Angalia watu waliokuwa wanatoa zamani, sio sisi. Mtu anatoa hey, yani sadaka tu zimetuzidi. Watu wakipata sehemu ya kutoa wanashukuru kwamba hey, leo imetokea na fursa ya kutoa, yani Mungu anataka kunizidisha, anataka kunikumbuka kwenye madhabahu yake. Alikuwa anatoa sadaka za ajabu. Angalia Suleiman, Wafalme wa Kwanza sura ya 3. Wafalme wa Kwanza sura ya 3. Wafalme wa Kwanza sura ya 3.
Wafalme wa Kwanza sura 3, tusome sura labda kwa haraka haraka, kuanzia sura ya kwanza mpaka 15 ndio umekwenda. Kuna watu tofauti tofauti waliotajwa sadaka, kutoa dhabihu. Hebu twende Wafalme wa Kwanza sura 3 mstari wa kwanza, tusome kwa speed ya 5G. Huyo Sulemani alifanya ujamaa na Farao mfalme wa Misri, akamwoa binti ya Farao akamleta mjini mwa Daudi. Hata alipokwisha kujenga nyumba yake na nyumba ya Bwana na ukuta ukazunguka Yerusalemu. Ila watu walikuwa wakichinja dhabihu katika mahali pa juu, kwa sababu haikuwapo nyumba iliyojengwa kwa jina la Bwana hata siku zile. Sulemani naye akampenda Bwana, akienda katika amri za Daudi babaye. Alitoa dhabihu na kufukiza uvumba katika mahali pa juu. Basi mfalme akaenda Gibeoni ili atoe dhabihu huko, kwa kuwa huko ndipo mahali pa juu palipo pakuu. Sema mahali pa juu. Madhabahu palikuwa panaitwa mahali pa nini? Pa juu, panajengwa juu, na sisi tuko chini hapo, huku juu. Akaenda Sulemani. Sulemani akatoa, sema Sulemani akatoa sadaka elfu za kuteketezwa juu ya madhabahu ile. Anasema na huko Gibeoni Bwana akamtokea Sulemani katika ndoto usiku. Mungu akamwambia, omba utakalo nikupe. Unaona, akatoa sadaka 1000. Alikuwa anatoa kama mang'ombe ni 1000, mambuzi ni 1000. Anatoa, akitoa tu Mungu anajibu. Wewe fikiri umeomba miaka mingapi hamna hata nimekujibu angalau hata kwenye ndoto hamna. Hapa Sulemani anatokewa baada ya kutoa sadaka 1000. Sasa angalia Sulemani anaomba nini? Sulemani pale aliomba hekima ya kuamua watu wake, maana yeye ni mtoto. Akaomba. Sasa unapotoa unakutana na Mungu, unatakiwa useme unachokihitaji. Naongea na watu. Mungu akamuuliza, unataka nifanye nini? Sema utakalo. Wewe Mungu hapa akwambia sema utakalo, ndio sema Bwana gari, ni Bwana nyumba, ndio unalotaka, si ndio jamani? Sasa angalia Mungu anamtokea baada ya kutoa sadaka 1000. Suleiman akasema, umemfanyia mtumwa wako Daudi baba yangu fadhili kuu, kadiri ulivyoenda mbele zako katika kweli na katika haki na katika unyofu wa moyo pamoja nawe, umewawekea fadhili hii kubwa, maana umempa mwana wa kuketi katika kitini pake kama ilivyo leo. Na sasa ee Bwana Mungu wangu, umenitawaza niwe mfalme, mimi mtumwa wako, badala ya Daudi baba yangu, nami ni mtoto mdogo tu, sijui jinsi ipasavyo kutoka wala kuingia, na mtumwa wako yu katika watu wako uliowachagua wengi, wasioweza kuhesabiwa na kufahamiwa idadi yao, kwa kuwa ni wengi. Kwa hiyo nipe mimi mtumwa wako moyo wa adili, ni wahukumu watu wako na kupambanua mema na mabaya, maana ni nani awezaye kuwahukumu watu hawa walio wengi? Neno hili kawa jema machoni pa Bwana, ya kuwa Sulemani ameomba neno hili. Mungu akamwambia kwamba kwa kuwa umeomba neno hili na ukujitakia maisha ya siku nyingi, wala ukutaka utajiri kwa nafsi yako, wala ukutaka roho ya adui zako, bali umejitakia akili za kujua hukumu, basi tazama, nimeifanya kama ulivyosema. Tazama, nimekupa moyo wa hekima na wa akili, hata kabla yako hapa kuwa na mtu kama wewe, wala baada yako hata inuka mtu kama wewe. Na mambo yale usiyoyaomba nimekupa. Hebu ona Mungu anafanya maajabu. Na mambo yale usiyoomba nimekupa, mali na fahari. Sema mali na fahari. Nasema hapata kuwa na mtu katika wafalme kama wewe siku zako zote. Nao ukienda katika njia zangu na kuyashika mausia yangu na amri zangu kama baba yako Daudi alivyokwenda, basi nitazifanya siku zako kuwa nyingi. Sulemani akaamka, kumbe ni ndoto. Akaenda Yerusalemu, akasimama mbele ya sanduku la agano Bwana, katika sanduku la agano la Bwana, sema akatoa sadaka za kuteketezwa, akatoa na sadaka za amani, akawafanyia karamu watumishi wake wote. Haleluya, haleluya. Unaona maisha ya Sulemani kufanikiwa ilikuwa ni sadaka. Watu wanamjua Mungu lakini hawazijui njia za nani. Tatizo ni kujua njia. Hapa Sulemani anakutana na Mungu, sio live kwa macho ya kawaida, lakini katika ndoto.
Sasa angalia mandoto yako mwanangu. Mimi ndoto mara naota napanda baisikeli nageuka mnyororo. Yaani unapanda mindoto tu ya ajabu ajabu, mara mavitu yanakukimbiza, mara unaona mazombi, mara unaona mavampire. Yaani ukiwa unaona mabibi waliokufa. Yaani unaona mama joka joka tu. Yaani mandoto yako ni mijoka mijoka tu. Yaani mijitu iliyokufa zamani zamani tu. Wanaume wanakuja kulala na wewe, yaani mitoto yako ya ajabu ajabu tu. Mara unapiga sarakasi, mara unadumbukia kwenye maji, mara kwenye mashimo. Yaani hauna hata ndoto moja ya Mungu. Sijui kama naongea na watu hapa. Sulemani ametoa sadaka yake, ametoa dhabihu zake maelfu. Mungu anamtokea, yuko kwenye ndoto. Mwanangu, nataka Mungu abadilishe ndoto zako kwa jina la Yesu. Nasema katika madhabahu ya leo Mungu atabadilisha ndoto zako. Hautaota mavitu mabaya tena, hautaota na vitu ya ovyo. Sikiliza niwaambie, Mungu anawatokeaga watu kwenye ndoto. Kwa sababu gani? Huwezi kumwona Mungu kwa macho ya kawaida mkawezekana. Sasa Mungu anaitwa moto ulao. Si kama naongea watu wengine. Angalia yuko kwenye ndoto. Wewe unatoka kwenye ndoto ya baraka, alafu hata uitoe ile sadaka. Ah, si ndoto tu, si ndoto tu. Mwenzio kaota, kakimbia madhabahuni kutoa sadaka. Kwamba Mungu kajibu. Kuna watu ambao tumeota ndoto nyingi nzuri, kweli si kweli? Ama walishakuota ndoto nzuri na mikono juu. Nyingine zimetimia, nyingine lakini nyingi hazijafanya nini? Zile kubwa kubwa hazijafanya nini? Zile kubwa hazijafanya nini? Hata za kwangu hazijatimia. Ndio maana leo hapa na mimi nataka nipambane na mzee wa siku hapa hapa. Kile nilicho nacho nabwaga hapa hapa. Namwambia Mungu naleta mimi na uzao wangu, nataka mabadiliko. Nataka Mungu nitumie vyema kwenye utumishi wangu, nisiwe mtumishi wa kawaida. Nijue namna ya kuhukumu, nijue namna ya kuhubiri. Bwana ongeze mafuta ya kuhubiri, nihubiri injili ya kimataifa ambayo sio ya kawaida, ambayo itanipeleka kwa wakuu na wafalme. Kuna ndoto moja, aisee, nitaitolea dhabihu, nitapambana niipate. Yaani niliota Mungu ananiinua chini, ananikutanisha na rais mmoja, sasa hivi ni hayati. Ningefanya mapema, kumbe kabla hajafa tungekutana. Lakini nimechelewa mpaka leo ameondoka. Alafu nakutana naye sio Bonyokwa wala Boko Magengeni. Tumekutana Mikocheni. Sio kwa nini, yani ndio tunaotea Mikocheni. Ndugu yangu, ndoto zetu angalia unaotea wapi? Marangu kijijini huko. Unaota ndoto cha Simba, sio mbaya. Unaota ndoto huko cha Simba ndugu yangu. Maisha yenyewe ya cha Simba sema kwa ndevu. Mtongani. Maisha ajabu ajabu kule kwenye vijumba jumba vya ajabu. Nimeota ndoto niko Mikocheni. Unanielewa? Wangapi wanajua Mikocheni? Si mnaelewa mambo ya Mikocheni, Mikocheni hapo. Kuna majumba majumba mazuri huko, si ndio? Na watu wakubwa wakubwa, si ndio? Tumekaa pale tunaongea. Nikamwambia mheshimiwa, umepata pesa nyingi wewe ndo unamiliki. Hebu toa bwana. Akatoa noti kubwa ya Tanzania. Ndugu yangu, kuna watu wanaota, hata mwanangu leo kaota hela, anapata shilingi. Baba, ukiweza kupata hela nyingi na ndoto gani? Nikamwambia hela inaweza namna gani? Shilingi shilingi. Akasema haya. Shilingi shilingi tena mwanangu, hizi omba. Kuna mafanikio lakini bado kuna shilingi shilingi, haya tuyatake haya. Mwambie Mungu nataka kuota noti za dola dola. Basi akatoa 10,000 akanipatia. Si ndio dola ya Tanzania? Alafu neno likaja, uwainua wanyonge kutoka mavumbini na uwapandisha mpaka kwa wakuu. Hey, yaani mimi mtu ambaye ana elimu hivi nakutana na rais, kumbe pale ningechukua ile ndoto nikaitolea sadaka, ningempigia mheshimiwa simu tungeonana. Ningepiga simu ya kiroho, Mungu angenipa namba yangu. Aambia piga simu ya huyu mtu hapa, muite. Si kama mnaelewa hivi vitu. Lakini kwa sababu nilichelewa, kumbe ningefanya kama Suleiman, naota ambapo naamkia madhabahuni, napeleka sadaka yangu, nakamata kwenye madhabahu, kumbe Mungu angesema jambo. Suleiman ameota tu, mwanaume akatoka. Mungu alimwambia hakutakuwa na tajiri. Kumbe ubaili ndo natuua.
Amina.
Mtu anashindwa kutoa hata zaka fungu la 10. Yaani 100,000 anashindwa kutoa hata 10,000. Hivi kweli wewe Mungu akupe mamilioni wewe? Sahau, utasubiri. Utaombewa mpaka upara utatoka.
Amen.
Lakini hela upate. Kumbe njia ndio hii. Naombea na watu. Mchungaji, niombee mambo ya mimi, nitakuombeaje? Madhabahu haijaona. Jina lako kwenye madhabahu haipo, kwenye ATM ndani ya benki haisomi. Kumbe ikisoma kwenye ATM huko benki ikisoma kwamba umeweka hela, ukiweka kadi kwenye ATM inatema.
Amen.
Sio kama natoa mfano mzuri. Yaani ukiwa umeweka akiba benki NBC, si ndio? Si umeweka hela yako? Si unataka hela sasa? Si unaingiza ATM? Au ATM inakuuliza kiasi gani? Hiki au zaidi? Wewe unaandika pale zaidi. Ta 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 ta. Krrr, inasikia hamna muamala uliofanyika. Tafadhali chukua kadi yako na kadi ya cherasa tu. Hata ukienda Tigo unataka kununua muda wa maongezi, nakwambia muamala umesitishwa kwa sababu salio alifanya nini? Wekeza kwenye madhabahu ili upate kutoa, na ukiwekeza kidogo unapata kingi. Suleiman alipowekeza akaambiwa hakutakuwa na mfalme kama wewe, na badala yako hatakuja mwingine. Kama unataka uzae watoto wakuu wa nchi, walete madhabahuni hapa, watolee madhabahuni hapa, watazaliwa watoto watakuwa wasomi mpaka watakuheshimisha. Ndio hii ahadi ya Mungu kubwa kiasi hiki. Kuna mtu anapata ufunuo hapo? Kuna mtu anataka kuelewa hapo? Sasa kwa sababu hiyo Mungu akafanya agano na Suleiman. Unaambia Biblia inasema Suleiman alikuwa na pesa kama takataka, zilikuwa zina hesabu, yani zilikuwepo tu. Kuna mtumishi mmoja Nigeria, Mungu alimbariki akawa anafanya miujiza mikubwa. Hata mayombe mtu akigongwa na gari anamkusanya, anaunganisha nyama, anaomba, ule mtu anasimama. Mungu alifanya miujiza. Unaambia alikuwa na chumba cha fedha kimejaa, hajui hesabu, anatembea juu ya zile hela, anakanyaga tu hivi, haoni kwa kama kitu cha thamani tena. Nini? Kuna watu wanaotanguliza ufalme wa Mungu kwanza. Shida kwenye mapato na mambo yetu tunajitanguliza wenyewe, ndio maana hatuwezi kufanikiwa. Lakini wanaowaza juu ya Mungu, angalia Suleiman anasema, Bwana, mimi sina haja ya pesa, ila unipe watu nijue kuwaongoza, nijue kutoa hukumu ya haki. Anasema kwa sababu hukujitakia utajiri. Na kama kuna watu wengi tunajiombea humu ni utajiri. Mungu utajiri akupa, alafu ufanyie nini? Hauna plani, utaupata. Kwa sababu utajiri unaweza kukurudisha nyuma dakika moja. Yaani kuna watu akiwa maskini anarudi nyuma, akiwa tajiri anarudi nyuma. Yaani yeye yupo tu, hakuna mahali anaweza kusimama. Lakini Mungu anataka angalie moyoni. Akaamua Suleimani hambariki kwa sababu alielewa. Kuna watu muwe na mipango, mnataka kufanya nini na Mungu ili alete baraka. Lazima katika kufanikiwa kwako uwe na mafanikio ambayo yatakuwa baraka. Biblia inasema Ibrahimu nakubariki uwe baraka kwa wengine. Yaani Mungu anachotaka akupe mabilioni ya pesa, lakini kupitia wewe watu wabarikiwe. Naongea na watu hapa. Leo nasikia muziki mzuri na sauti nzuri. Kuna watu wamebarikiwa, wameleta, si kwamba wataki kuvitumia. Wamenunua spika. Hizi spika mimi sikuja nazo, ni nyinyi watu mmetoa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu kuleta binafsi, lakini kuna kanisa hapa tulichanga tukanunua vyombo hivi hapa vinaendelea, wamekuwa baraka. Mungu hawezi kuwaacha. Sasa leo nataka tufanye agano na Mungu. Tuko tayari kufanya hivyo? Tuko tayari kufanya hivyo? Suleiman alitoa. Kuna watu wanadanganya, wachungaji siku hizi wamekuwa matapeli. Wako wachungaji matapeli, lakini sio mimi. Ni wale wanaotapeli, sio mimi. Na kama wanatapeli wanafanya makosa, lakini kama wanaambiwa ukweli na wanabeza, huo ni uongo wa shetani. Kwa sababu kuna watu wanakwenda mafrimasoni, wanatoa watoto zao, wanatoa mama zao. Jamani, hatusikie hayo mambo. Kama wao wanatoa kule, sisi tuwatoe kama Ibrahimu kwa jina la Yesu. Kwa Mungu ni zaidi. Oh, yani mnapeleka hela kanisani, wewe unapeleka kwa mganga wa kienyeji, atuseme kila mtu awe na time yake. Yakikaa pale bana piga zote zinaisha. Mimi nikileta kanisani kapata neno la Mungu kapata uzima, hasara iko wapi? Mtumishi wa Mungu anakesha hapa anakuombea, unafaulu, unafanikiwa, mambo yanaenda. Ukitoa kuna hasara gani? Ukinunulia mimi suti kuna hasara gani? Ukinunulia mama mchungaji suti kuna hasara gani? Si unajali wazazi wako. Unanunua suti moja, unaletewa suti tano. Huyu jamaa akatoa kidogo, kapewa mali zote. Sijui kama watu mnaelewa hapo. Unafanya kitu nyumbani mwa Bwana kama dhabihu, lazima kizae. Sasa somo hili linakuwa ni ngumu kwa sababu halina shangwe, kwa sababu ni la kutoa. Ndio maana watu kama wengine wamekuja kunja uso, inakuwa kama Kristo pepe. Yaani mchungaji, tuna sherehe ya watoto, achana sherehe ya watoto, achana sijui na Krismasi na Pasaka sijui na nini. Hapa tunazungumza habari ya madhabahu. Aliye tayari kama Nuhu afanye. Nasema aliye na utayari afanye kama Nuhu. Aliye Tayari afanye kama Suleimani. Mungu aseme na moyo wa mtu aliye tayari. Na mimi nasema kama huyu Mungu ambaye amekuwa anafanya mambo makubwa hivi, hakuna atakayepata hasara. Mimi sina mistari mingine mizuri ya kuongezea, ila nataka tufanye kwa vitendo. Umeomba sana, sasa ni saa ya kutoa. Tuseme ukweli, nani amewahi kutoa ili apate tiba? Mimi mwenyewe kwetu tushampeleka baba kwenye tiba kwa waganga kule. Sio kosa. Ukisema ukinyosha mkono sio dhambi. Watu wengi tumeenda, tena wanaojikausha hawa ndio hawajaenda au wameenda hao. Kama mwahi kutoa pesa kule upande wa pili kule kwenye chenchi, nyosha mkono. Nyinyi ndio watu halisi, yaani nyinyi ndio halisia. Safi kabisa, unaona hiyo. Kuna wengine walipeleka kuku, si ndio? Kuna wengine walipeleka mbuzi, si ndio? Lakini kwa Mungu hata sungura hujatoa. Alafu nataka upate ng'ombe. Inawezekana mama? Inawezekana mambo? Sasa leo nataka tufanye kitu kimoja. Aliyeelewa. Tofauti na sadaka ya kawaida. Tofauti na sadaka ya nini? Hiyo iliyopangwa kuitoa uitoe tu kama kawaida. Toa sadaka inayoitwa dhabihu. Tunataka tumuite Mungu hapa. Amen. Na sadaka yako ifanyike agano, Mungu aisikie. Na kama unasema sina keshi ila nitakuwa nayo, andika karatasi yako ya dhabihu yako na jina lako, uje nayo hapa. Nataka leo tuingie agano la baraka, agano la Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Mungu afanye jambo juu ya maisha yako. Naongea na watu, naongea na watu, naongea na watu. Simama juu. Sasa nataka nieleweke. Amen. Wangapi wanafahamu kwenye mambo ya ukoo kuna madhabahu? Madhabahu. Yaani anajua kabisa kwenye mambo ya ukoo wetu kweli kuna madhabahu. Kuna mganga wa kienyeji, kuna mjomba, kuna shangazi ni hatari, ni kiboko, kuna baba. Hebu naomba uinue mkono hivi kama unajua kuna madhabahu. Ni kweli kabisa. Yaani ni kweli kabisa. Hata kwetu nilikuwa naomba, naona kijengo cha msonge pale nyumbani kwetu. Sasa hiyo msonge mbona kama nimekuwa sijawahi kuona, kumbe ni madhabahu ya ulimwengu wa nini? Wa roho. Kuna vitu vinaendelea vinatusumbua ndani ya familia, vinaleta shida. Sasa hizo madhabahu, amen, nataka leo ziachie maisha yako. Nataka leo wewe usihesabike kwenye zile madhabahu tena, bali uhesabiwe kwenye madhabahu ya mbinguni. Na ili somo nimefupisha kwa sababu ya muda, ila ukisoma kitabu cha Ufunuo kimezungumza habari ya madhabahu. Kuna madhabahu inatoka moto kule mbinguni, kuna madhabahu pia. Amen. Sasa ninachotaka kufanya sasa hivi, nataka tuombe. Amen. Lakini jambo kubwa sana, nataka kila mtu nilivyozungumza, ambao unayo sadaka yako, achana zaka, achana fungu la 10, natoa muda kama wa dakika 3 hivi 4, msikilize Roho Mtakatifu ndani yako. Naomba utafakari pia, unataka kutoa madhabahu hii ili madhabahu ifanye nini kwako? Mungu akiongea ili aongee nini juu ya watoto wako, mke wako, nyumba yako, familia yako. Una mgonjwa, kuna magonjwa yanafanana kansa, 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 itakuja mpaka kwa watoto wako. Kuna nini nataka Mungu afanye kwenye madhabahu ili Mungu aondoe laana gani? Kama Mungu Nuhu alimwambia Bwana usiwe na hasira tena, ukaua kama ulivyoua hivi ni hasara. Lakini kuna watu wamekuwa wakiuawa ndani ya familia yako kiovyo ovyo. Kweli si kweli? Mtu anakufa kama hajafa. Ni mambo ya ajabu. Madhabahu zinakula. Madhabahu zingine tulizitumikia sisi wenyewe, tulichanjwa chale, tulivaa hirizi, zote zile ni madhabahu za shetani tulikuwa tunatembea nazo. Sasa nachotaka tufanye kwa dakika chache, nimwombe kila mmoja, chukua, keti chini, naomba chukue dakika 5 za kutafakari, na kama una sadaka yako ichukue kabisa.
Baada ya hapo, kama unaona haipo hapa, lakini Mungu akusemesha, labda andika tu kikaratasi chako vizuri na utakiweka. Naomba kile kikapu kija hapa madhabahuni. Sasa hivi tutatolea madhabahu tena mwenyekiti. Kumbe kikapu kija hapa kwenye madhabahu ya Mungu hapa. Ninaomba tu shike sadaka yako hiyo ambayo Mungu amekusemesha kama dhabihu, na iletwe kwenye tutaileta hapa baada ya kuiombea. Tafakari vitu vya kuombea, tafakari vitu vya kusema. Mungu atakapokuuliza nikufanyie nini, wewe unatakiwa ujibu. Sulemani alijibu akasema, mimi ninachotaka niweze kuwahukumu watu, nipe hekima. Wewe unataka Mungu akupe nini? Kuna vitu vimekuwa mzigo, na nikiangalia hapa kuna watu kwenye familia zao kuna mamizigo ya ajabu ajabu, kuna mambo sintofahamu. Nafanya kazi, biashara inazizalisha na kitu inaenda nini. Mungu akikuuliza kufanyie, utamwambia nini Mungu? Tafakari ndani ya moyo wako, na kama unafikiri Mungu alichokusemesha hakipo sasa, andika nimesema kwenye karatasi yako, na baadaye unakuja kuileta au Jumatano, sizidi wiki hii. Sitaki uandike ahadi za uongo za kama hii ni dhabihu, sio ahadi. Hii ni dhabihu. Naomba tu mueleze Mungu unayopita nayo, magonjwa, mauti. Chukua dhabihu yako, Bwana, hii mimi naitoa kama sehemu ya dhabihu nilionayo kwa Bwana. Na Mungu anataka afanye kitu kwenye maisha yako. Pale ambapo unasikia kuandika kwamba hapa niandike tu, andika hiyo karatasi yako, utahesabu kuwa ni dhabihu. Lakini ndani ya wiki hii huwa umemaliza kabla ya Jumapili. Sije kukutana na Jumapili inayokuja. Umemaliza wiki hii, hata Jumatano ulete, au utapewa namba ya simu ya mchungaji, unaweza kaituma. Andika au uchukue ulionayo. Kama unachokiwaza ni kikubwa kukifanya, na ndivyo Mungu anakusemesha. Tunataka mambo yafanyike yale ya kimungu